Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe Dr. Germana Leyna wakati akizungumzia maadhimisho ya siku ya lishe yatakayofanyika Oktoba 23 mkoani Tabora.
Tunatarajia kuadhimisha wiki hili lote kuanzia leo tarehe 18 na kilele cha maadhimisho haya kitakuwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mkoani Tabora. Lengo kubwa la kuwa na maadhimisho ya siku ya lishe ni kuendelea kukumbushana na kuhamasishana jamii pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kwanza changamoto za lishe duni zinazoikabili nchi yetu, lakini ni wajibu gani tulionao kama mwananchi, kama sekta, kama wadau ili kuweza kupambana na hali hizi za utapiamlo.
Mbali na watoto, Dr. Germana pia amesema tatizo hilo la utapiamlo linawakabili wanawake walio karibu kuzaa ambapo asilimia 28 wana utapiamlo, huku pia ikibainika kuwa asilimia 31.2 ya Watanzania wana viriba tumbo vinavyosababisha wawe na uzito uliozidi.
Tuna changamoto ya utapiamlo uliozidi, tunasema unene uliozidi au uliokithiri, lugha ya mtaani tunasema kiriba tumbo. Wenzetu wazungu wanasema overweight and obesity. Na huwa tunapima wakina mama katika umri wa kuzaa, nayo inaonyesha takriban asilimia 31.2 ya wanawake wana uzito uliozidi. Hiyo ndo hali ya lishe as of mwaka 2018. Mwaka huu 2020, 2021 tunategemea kufanya utafiti wa demografia na afya ambao unafanyika kila baada ya miaka 5, hivyo tutaweza kupata sasa takwimu za mwaka huu.
Ameeleza sababu ya matatizo hayo ni elimu ndogo kwa watumiaji wa chakula katika kujua mtu mwenye umri upi apate chakula kipi, lakini pia mabadiliko ya mitindo ya tabia, na kueleza kuwa serikali imepiga hatua katika suala la upatikanaji wa chakula na itatumia maadhimisho ya lishe ya kitaifa kuendelea kuikumbusha jamii juu ya lishe bora.
Kikubwa ni mabadiliko ya mitindo ya tabia na ufahamu mdogo wa nini haswa mtoto au mama au kundi fulani linapaswa kula ili kukidhi mahitaji ya mwili.
Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Husna Kondo wa Mlimani TV.